Msipotoza watu kwenye muhuri mnapungukiwa nini? Hamwatozi, hamwatozi, mnatoa barua bure. Kwa hiyo CCM, mimi ambaye kama ni mneki sasa, ninaamini wenye viti wetu wa serikali za mtaa watoe huduma bila fedha. Piga makofi. Kwa hiyo wakikutoza fedha, namba ya mneki ipo, nitumieni message. Naomba sana wahudumieni wananchi bila kuwatoza gharama, kwa sababu huduma za serikali ni bure. Huduma za serikali za kuhudumia watu kule, kumwandikia mtu barua ya dhamana ni haki yake, kumwandikia barua ya utambulisho ni haki yake. Mgongee muhuri, mpe, nenda aende huko. Vivyo hivyo kwa mtendaji, tusisikie malalamiko kwenye ngazi zenu huko. Tunataka tutakapokuja tuone wananchi wanatuambia changamoto ambazo nyinyi hamwezi kuzitatua. Tumeelewana? Lakini nyinyi kwa uwezo wa serikali, kwa sababu nyinyi ndio serikali, muwahudumie wananchi kwa muda, kwa wakati na bila upendeleo wowote. CCM oye! Jamani, maombi ya mneki ni maagizo, nimeshamaliza hapo. Kwa hiyo nitakaposikia mwenyekiti ameanza kuwatoza watu kuhusu barua, basi huyo mwenyekiti atakuwa na chama chake, lakini Chama cha Mapinduzi hakitaki mambo hayo. Na hii nitume salamu mkoa mzima wa Mbeya, wenye viti wote tujitahidi kushuka chini na tujitahidi kuhudumia wananchi wetu. Tusimsubiri diwani, tusimsubiri mbunge, tusimsubiri rais. Tuanze sisi kwanza kule chini kushughulika na wananchi wetu. Sawa jamani? Mungu awabariki, asanteni. Kama
Yule anacheza mama, anacheza mama, anaruka mama,
shangilia Tanzania oye! Kwa hiyo na wewe huko mtaani, kwenye nyumba zetu, kwenye vikao vyetu, kwenye mikutano yetu, msibague watu. Msibague watu. CCM inataka Tanzania iwe moja. Tanzania tushindane kwa hoja. Anayeshinda kwa hoja ndio apewe. Tumeelewana jamani? Lakini nataka niwahakikishie kwa mkoa wa Mbeya msipate shida. Chama na serikali au chama kiko imara. Siasa za mkoa wa Mbeya ziko imara. Siasa za mkoa wa Mbeya ziko salama. Siasa zetu ziko safi. Kwa hiyo tumejipanga, tutashinda mitaa yote, tutashinda vitongoji vyote, tutashinda majimbo yote, na mwisho wa siku tutashinda kwa kura nyingi za Mheshimiwa Rais. Piga makofi kwa Mama Samia. Tunaamini madiwani wetu, wenye viti wetu, wabunge wetu wa mkoa wa Mbeya wote wanafanya kazi nzuri. Tunaamini hawatatuangusha. Madiwani wetu hawatatuangusha, wenye viti wetu hawatatuangusha, na wenye viti wetu wa viongozi hawatatuangusha. Kwa namna ya pekee ninaamini kwamba sisi kazi yetu itakuwa ni kusikiliza watu. Muhimu, viongozi wangu, mabosi wangu, tusiache kusikiliza watu. Tushuke kule chini, tuwasikilize watu, tusikilize kero za watu, tutatue changamoto. Mimi nisingependa wenye viti simameni juu, wenye viti simameni juu, wenye viti wa mtaa wako hapo? Hawapo. Wenye viti wa mtaa njooni hapa.